Akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari, afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga Bi Anna Maria Yondani amesema kufuatia uchunguzi unaendelea kufanyika katika wilaya ya Kahama, imegundulika kuna idadi kubwa ya wahamiaji haramu na idara yake imeanza msako wa nyumba kwa nyumba, huku akiwataka Watanzania wote wanaoishi na wageni nyumbani mwao wawasalimishe wenyewe, vinginevyo watakaokamatwa watachukuliwa hatua za kisheria.
Kutokana na hali hii, nimegundua kwamba huenda Kahama kukawa kuna wageni wengi wasio rasmi ambao bado idara ya uhamiaji haijawatambua. Kwa hapo naomba niseme tu kwamba msako mkali utaendelea kufanyika nyumba hadi nyumba mpaka tugundue wote walioko hapa isivyo halali na wale ambao wamepenya tu bila pasipoti. Kama watashindwa kuja kujisalimisha, basi waondoke wenyewe waende kwenye nchi zao haraka sana.
Aidha, baadhi ya wahamiaji haramu waliokamatwa wamedai kuwa wamekuja kufuata ndugu zao wanaoishi Kahama na wengine wakidai kuwa wameishi muda mrefu nchini wakisubiria kupewa vitambulisho vya uraia.
Mimi kwa kweli sina mapya ya kuzungumza kwa sababu nimeshaeleza mambo yangu, nimeshamaliza. Kilichobaki ni kutwa na mimi nataka kurudi nyumbani, kaangalia huko nyumbani tena.
Aidha, Bi Anna Maria Yondani amesema uhamiaji inamshikilia Bwana Pasco Michael, raia wa Tanzania, kwa kosa la kutumia nguvu kuzuia maofisa wa uhamiaji kufanya kazi yao, huku na King Tunuliati, raia wa Uganda, akikutwa na hati mbili tofauti zilizotolewa siku moja na Joseph Katuku Ruhinda, raia wa Rwanda, kwa kujipatia passport ya Tanzania kwa njia isiyo halali. Baadhi ya watu wanaotuhumiwa kuwa ni wahamiaji haramu waliokamatwa hapa katika wilaya ya Kahama. Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za uhamiaji Kahama, naitwa Frank Mshana, ITV.